Na mambo ya Mungu. Ndio walichosema wazazi wako nikwambie, na wa ndugu zako hawa niwaambie. Hata mimi nasema hivi hivi, na mapadre wenzangu nafikiri wataunga mkono hilo, wataunga mkono hilo. Labda niwe mimi mwenyewe nimeshindwa kabisa kushughulika na mambo ya Mungu. Maana ukishindwa kabisa unashindwa kusema kwa mzao, si ndio? Hebu kwa mfano wewe mama mlevi kweli, utamwambia watoto acha ulevi, inawezekana hii? Hata lazima msimame imara. Baba, kashughulike na mambo ya Mungu. Ndilo wanaloniagiza hawa ndugu zako wazazi, hata si mapadre na watawa wenzako, na watawa wenzako na waumini hawa. Shughulika na mambo ya Mungu, achie dunia haya, iachie dunia, iachie dunia. Shughulika na mambo ya Mungu kuhusu watu. Kwa mfano leo baba, dunia imeharibika hii, imeharibika dunia kuna msemo unasema asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na dunia, sio? Sasa dunia imefika mahali inafunza watu ndio, lakini haitoi majibu sahihi kwenye changamoto za. Ndio unaona sasa hivi kuna shida. Kuna shida, watu wanajaribu kutafuta majibu kwenye dunia hii. Wanatafuta majibu kwenye changamoto zao, wanashindwa, wanahangaika. Wewe upo unahangaika na viazi. Wanataka majibu mengi tu. Angalia leo, sijui hapa Mtila, watu wanahamahama, wamekuwa malaya wa dini kupindukia. Malaya wa dini mnawafahamu? Leo wamehamia dini hii, sijui inaitwaje. Leo wamehamia dini hii inayosema uje na leso. Uje na leso itapata. Leo wamehamia dini ubebage keki. Hiyo ubebage keki, hiyo keki kibarikiwa utaenda kufanikiwa. Wewe ujage na sijui na parachichi, tikiti, sikuba ile tikiti. Wewe usiye na mimba beba tikiti. Ukifika pale nakwambia ile tikiti hiyo ndio litageuka kuwa mimba. Watu wanahangaika na majibu, dunia haitoi majibu, wanahangaika, wameisha kwa wanakufa wanahangaika. Watakufa wanahangaika. Wana tatizo la ujinga. Ujinga ndio tatizo kubwa. Ujinga. Wana tatizo la upumbavu. Upumbavu umewaina, ujinga wanao, upumbavu wanao. Sasa hivi vyote kumbuka, upumbavu ni lugha, tusi la Yesu, sio ni tusi, lakini ni tusi, pumbavu ni tusi. Lakini alitoka na Yesu anasema kuna watu wamefanana na wanawali wapumbavu watano. Maana yake ni si miongoni mwa watu wako wapumbavu, si ndio? Hapo Paulo anawauliza ni aliyewaloga ni nani? Ni nani aliye wajinga? Anawaambia Wagalatia. Kwa hiyo kuna tatizo la ujinga, upumbavu. Sasa watu hawapati majibu, wamefika mahali wanapanua ujinga, wanapanua upumbavu, hawataki kuondoa ujinga, hawasogei wanapoitwa wafundishwe, wanabaki na ujinga wao. Wapumbavu wakipata elimu hawapati walimu sahihi wa kuwapa majibu kama wewe, kama wewe, kama hawa hapa, hawasogei. Wakisikia eti mtu ana keki, mtu amebeba keki anasema njoo nikubarikie, halafu utapata mimba. Jamani, utafanikiwa, utakuwa na uchumi mzuri, na mtu atasadiki. Acha upumbavu mwingine ni sawa. Ni hasara. Ni hasara. Baba Padre, shughulika na mambo ya Mungu, wasaidie watu. Nafikiri hata huko uenda kutoka kubwa kuna wajinga, watu wamebeba taa bila mafuta, wanajua ni usiku, wanataka mwanga, wamebeba taa bila mafuta, wanaenda. Sasa wasimamizi waulize, mnaenda wapi na mna shida gani? Wanataka kwenda kupata majibu kwa nani sijui. Anayesema mjege na ukucha wa kidole cha mwisho, kata ukucha ufunge kwenye kitambaa uje nao, na nywele za papani mje nazo, ndio mnajaa huko. Upumbavu huu baba padre unakabidhiwa wewe uondoe, uko katika watu wetu tutakaokuwa nao hawa. Upumbavu mwingi sana. Na ndio maana Yesu alisema kinachomchafua mtu ni kile kilicho ndani kabisa. Jambo mojawapo alilolitaja katika orodha ile ni la upumbavu. Upumbavu mwingi tu. Yaani kuna shida baba. Ukashughulike na watu ndio, lakini katika mambo ya muusio mtoa majibu. Wewe ni mwamba, wewe ni mdogo wake wa Agustino. Si wewe si mdogo wake wa Agustino? Wewe ni mtakatifu wa Agustino, ni mtoto wa Agustino, ni mwanashirika hilo, mwamba yule mwenye akili, katika wasomi wenye akili, watakatifu wenye akili duniani hapo waliowahi kuwa watakatifu, huyu ndio mtakatifu mwenye akili moja wapo. Na ndio maana hawezi kuwa mtakatifu Agustino wa kigango fulani. Kwanza ni kosa. Mtakatifu Agustino wa jumuiya fulani. Hata unaweka wa chuo kama chuo cha chuo kikuu.
Cha Peramiho, si ndio? Wanakwenda watoto wetu kuchukua elimu huko Mtakatifu Augustino. Sasa wewe kwa samahani kidogo niseme, na wewe kwa mpumbavu pumbavu haitaeleweka. Nitaka kusema hivi, una samahani, na wewe ukijiunga na upumbavu pumbavu usaidii watu. Wanahamahama, hawana majibu, wamezubazuba, hawafanyi cha maana, jumuiya hakuna.